Mbingu zimefunguka.
Hatari sana.
Oh yes.
Watu bado wana haso vijana, watu wanaishi kwao bwana, sio mchezo haya mambo.
Yeah, mbingu zimefunguka.
Mbingu zimefunguka.
Oh yes.
Una neno gani kwa kijana ambaye mpaka sasa hivi yuko kwa mama yake na babake, ana miaka 30 plus, hawazi, hafikiri chochote kuhusu haya maisha?
Yaani kiukweli, kijana unayenisikiliza na kunitazama, mimi nimeanza kujitegemea niko mdogo sana.
Oh yes.
Kiasi kwamba wakati pia ninapanga watu wakasema huyu kijana wazazi wake wako wapi? Lakini nilikuwa napambana kwa sababu nataka kwenda ng'ambo.
Umeanza kupanga na umri gani?
Nina miaka 10 na miaka 20.
Du.
Kwa hiyo utaona ni kijana mdogo, lakini nilikuwa najitegemea na ninalipa kodi.
Hatari sana.
Kwa hiyo issue ni kwamba kijana unayenitazama wewe ni kijana ambaye kwanza umepata neema ya kumjua Kristo. Cha pili pia inabidi ufanye kazi sana. Yaani ukifanya kazi utakuwa huru na mambo mengi, utafanya vitu vikubwa sana.
Ndio.
Na unapojitegemea au kutoka nyumbani, Mungu anafungua milango mingine ambayo inakuwa umetakiwa kwenda lakini umejichelewesha kwa sababu umeona ukikaa nyumbani utafaidika sana, lakini umri haurudi nyuma. Cha msingi ni kwamba nenda mbele, jitegemee na Mungu atakupa hatua mpya. Mabadiliko yanaanza na wewe mwenyewe.
Sawa.
Yeah.
Mabadiliko yanaanza na wewe mwenyewe, ichukue hiyo ikusaidie, lakini tunza tarehe 20 ya mwezi wa 8 EP inakwenda kuzinduliwa. Believe Shuma ndo huyu hapa. Hakuna maneno mengi bana. Tumemaliza Church Breakfast exclusive interview siku hii hapa ya leo bana. Mimi nimefurahi tumekuwa pamoja na naamini kabisa kwamba maandalizi yanaendelea kuwa mazuri zaidi.
Asante sana. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Baada ya EP uzinduzi, najua tutaendelea kushusha vitu vingine.
Yeah, mawe juu ya mawe.
Mawe juu ya mawe.
Yeah.
Safi sana. Sasa tayari kuna mtu unaenda kumuoa? Yaani tayari yupo?
Oh yes. Yupo tayari. Kwa hiyo mimi bwana harusi mtarajiwa.
Okay. Ah bana, safi sana. So jamaa ana mtu wake. Mimi naitwa Boniface Magupa.
Oh yes.
Mwache kabisa.
Usitishwe na changamoto, maana uchi wa moto hauwezi kukuunguza. Kama lisingekuwa giza, tusingeona nyota angani. Changamoto zako zinaongeza ung'avu wa ushindi wako. Usikate tamaa, yatapita. Walishasema wengi, na leo na kazia. Aliyeanzisha safari ya maisha yako ataimaliza yeye mwenyewe. Kama majumba utajiri viko kwa ajili yako, umasikini ufukara hujaumbiwa. Aliyeanzisha safari ya maisha yako ataimaliza yeye mwenyewe. Kama majumba utajiri viko kwa ajili yako, umasikini ufukara hujaumbiwa.
Wow. Safi sana. Believe Shuma, of course tumeweza kumfahamu katika mengi kwenye huduma yake na maisha yake halisi kabisa kwa uzuri sana siku hii hapa tulivu ya Jumapili kwenye exclusive interview. Asante sana kwa wale wote ambao tunaendelea kuwa pamoja kwa uzuri sana, na punde ni Church Calls and SMS. Nitapokea simu yako, lakini pia nitausoma ujumbe kupitia nambari ya simu ambayo unaiona hapo kwenye televisheni yako. So nitarejea hapa punde, punde tu, punde tu, punde tu. Nitarejea hapa. Vizuri sana.
Church Calls.